Mambo, hope mko poa. Yes, watu wangu, mwaka ni 2025, 90% ya Kenyans wako social media, na kwenye tumefika watu wanaweka frustration zao kwa mtandao. In one way or another, unaweza kuwa kuna kitu umeona una feel like hapana, hii system haiwork, nimekuwa kutafuta job haiendi, tunaibiwa, tunafanyiwa. So unaona hakuna mtu anaweza kusikiza. Ole maybe karau hawezi sikiza. So unaona the only thing unaweza fanya ni kuandika, at least itafikia watu kadhaa, wafikishie watu kadhaa. So you may find yourself unakujiwa na hawa majamaa wa Subaru, you never know. Na our big boys wameanza kuchukua vitu personal, unajua. Hii kitu imehappen inanikumbusha back then time ya COVID, kuna ile kesi ili happen ya ule jamaa anaitwa George Floyd kule US, na ilibadilisha vitu mingi sana by the way, because that particular case nilifanya hadi Trump asichaguliwe kama president wa US, kama mnaweza kumbuka. Hii ndio ilichangia pakubwa sana, na hapo ndo ile BLM ilitokea, unakumbuka Black Lives Matter. So watu wangu, niliwaambia kwa video yenye imepita, at this particular time una need kukuwa na kasako kama rafiki. You need to have at least 3 or 5 marafiki mwenye unaweza mpigia saa 8 usiku, saa 9, yani anytime umwambie, yo manze, niliandika kitu fulani na ni kama hiyo kitu inaniletea shida, na hapa nje kuna Subaru, please ambia wasi pale kwa mtandao. Ama hata wakikujia, normally kuna makara, niliwaambia kwa hiyo video ingine, kuna makara wapoa sana by the way. Si ati hawa makara wanatumanga watu wa masubaru wana roho, ni kazi wanadu na lazima waajibike. So unapata kama hii kesi niliwaambia, mwenye alipeana simu si ati alipeana simu akiwa mjinga, alipeana simu anaona kama msi ataanza kujitoa kwa shida. Pigia mtu mmoja, maybe by the time tunafika huko, watu washajua and watasimamisha hii kitu. So hiyo simu kipeo wanakwambianga tunakupeleka place fulani, unapiga simu na yo bro, mi napelekwa place fulani fulani na nilifanya kitu fulani, please pigania pale nje. Kwenye tumefika itabidi sasa, mnaonanga venye US yuko. Why do you think blacks wote wakisimamishwa na polisi kwa traffic, the first thing wanafanyanga ni ili kutoa simu live, kurecord? At least sheria ya kwao ya US ikubalishi karau kuchukua simu kutoka kwa mtu, lakini Kenya ukichukua simu anza kurekodi, karau anaweza ichukua na ipiganisha chini, kwa sababu sheria yetu kidogo wako ignorant kidogo, unajua. So sahi kwenye tumefika, I think ukijipata kwa the only weapon uko nayo ya kujitetea manze, ya kuweza kusaidika pale ni simu. Ukiona kitu ina happen mahali, chukua tu simu urecord, kwa sababu inaweza hata save mtu. Maybe umepata mtu anaharasiwa, anashikwa na wasi wa Subaru, record tu. Inaweza kuwa itaweza kuwa kusaidika by hiyo time, lakini maybe in future somehow somewhere kuna mtu atakuja kufungua hizo files na kuna watu wata face the law, kwa sababu vitu zina happen sahii. Mnakumbuka former AG Muturi alisema nyinyi wasee wa mjuangi ya watu, si tunawajua from the other side, hawa watu ni wa brutal. Yani mtu anataka ukufe, yani ukufe ile kifo uchungu sana, yani utafinywa ile mbaya sana. Imagine huyu ni AG na mtoto wake alikuwa kidnapped. What about wewe? So let's see, but mimi awareness nataka ku create leo ni kuambia hii time manze, kuwa na watu karibu wako, mabeshte wenye unaweza pigia simu anytime na anaweza kuokolea, ama familia, kuwa na wale watu unajua hawa watu nawategemea in case of anything manze, unaweza wapigia wakutoe kwa shida, kwa sababu manze ni noma. Okay, unaweza andika kitu hapo manze jioni, asubuhi, and ni hivyo, story yako inaisha hivyo. Alright. Thank you for watching watu wangu. Keep on trying vitu, msisahau kujaribu, usisahau kujaribu bahati, usisahau kutafuta makazi, usikae tu kwa nyumba. Okay? Na usisahau kutafuta marafiki wa maana. Alright? Thank you, God bless.